Yes, sir, a very big welcome from wherever you're watching us from, my ninjas. My name is Jerrylewis Momanyi, and this is Matunda TV as always, my ninjas. Yeah? So mkiangalia ni manyakati ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku, lakini imebidi tuchape hii kitu saizi hii masaa ya usiku juu unajua saa zingine during the day kupata watu ni ngumu, unaona? So kuna mwanadada hapa hivi amekuja, ame to reach out kama kawaida, amesema ni aje anataka apologize kwa chali yake, so tutafute chali yake na tumlete hapa hivi ndio at least aweze ku apologize juu amemkosea, na atakuwa akituambia amemkosea aje juu bado pia sisi hatujui. So tumejaribu, tumetafuta jamaa mwenyewe, tumemleta hapa, so pia yeye itabidi atakuwa hapa pia yeye na sisi wajadiliane, unaona, juu kwa Matunda TV sisi tunataka watu wapendane na relationship zitambe, sawa? Okay, ni aje mwanadada?
Niko poa sana.
Yeah, so hapa hivi tunaona tuko live Matunda TV as you can see.
Mm.
Yeah, so umesema ulikuwa umekosana hivi na mtu wako na ukatupatia jukumu ya kumtafuta, na ndio tumemtafuta, tumemleta.
Eh, ni kweli. Mm, ni kweli. Mm.
So tuambie tu briefly, kwanza unaitwa aje na shida ilikuwa wapi?
Kwa majina naitwa Yasmin. Shida ilikuwa nilikuwa nimekaa na huyo mzee wangu kwa mwaka moja, alafu sister yangu akaenda akamchocha. So unajua tu madada venye wao kuwa. Akaenda akamwambia sijui mimi niko na watoto watatu ushago, sijui mimi nimemshinda na miaka 5. Na chali yangu badala niulize mimi mwenyewe akanikasirikia na akanifukuza ndani ya nyumba. Na imagine mimi nilikuwa bado nampenda, ndio maana nilikutuma muite hapa aniambie shida yangu ni gani. Kama ni sister yangu alikuwa ameoa niambie, ama ni mimi alikuwa ameoa niambie. Kama ni mimi anapenda ama ni sister yangu anapenda pia niambie, nijue. Labda sister yangu pia anamtaka ndio maana alienda kunichochea, si ndio? Sasa ndio nilikuwa nataka umuite aniambie mbele ya kamera kama kweli ananipenda ama anipendi, nijue na nijitoe. Akiamua nijitoe nitajitoa.
Okay. Hiyo ni sawa kabisa. So hatuna budi, wacha tumuite hapa. Tafadhali kuja hapa hivi.
Yes.
Tuambie kwa majina unaitwaje?
Boniface Muriithi.
Boniface Mureithi.
Yes.
Hiyo ni sawa, Boniface Mureithi.
Hiyo ni jina yangu.
Okay, so Boniface Mureithi, eh?
Yes.
So unajua huyu mwanadada huyu hapa unamjua?
Namjua.
Ni nani kwako?
Ni bibi wangu.
Bibi wako.
Yeah.
Na okay, wewe unamjua huyu?
Namjua vizuri sana. Nimekaa na yeye mwaka mmoja namfahamu.
Okay, so tujapata mtu wrong.
Ni yeye kabisa.
Yeah. Thank you very much. Okay. Sasa ametuambia tukutafute akuombe msamaha. So sitaki kupoteza wakati. Mimi nataka tu mukae hapa muongee. So we mwambie ulikuwa unatakaje? Tuanze na wewe basi. Tuanze na wewe.
Okay, mimi nimetumana Matunda TV wakuite tuongee, ndio wanasaidia watu kurudiana. Umeona wakisaidia watu wengi. So kuna venye sister yangu alikupatia udako ati sijui mimi nakushindia miaka 5, sijui mimi niko na watoto ushago watoto 3, ati tukioana sikuwa nimekuambia, si ni hivyo? Sasa ndio nilikuwa nataka uniambie makosa yangu iko wapi. Sister yangu akikwambia kitu mbona huwezi niuliza kwanza, unaanza tu kunirushia vitu nje, kuniambia sijui oh unitaki oh nini. Hiyo mwaka yote mbona sasa ndio unaona ubaya wangu, mbona uko unaona kabla tuzae? Ama nini yangu ishakuwa useless, ishakuwa na maji, niambie leo.
Si hivyo. Unajua nimekuvumilia kwa wakati mrefu, umenidanganya mara mingi, nimekupata. Mimi nimekuvumilia hata sister yako tu nile aliongezea tu evidence. Hujanidanganya ya kwanza, nimekushika mara mingi tumesolve, lakini sasa saa hii umenifika tu mwisho. Sasa hiyo ya sister yako ndio ilikuwa ya mwisho. Na siwezi vumilia tena. Saa hii mimi niliamua tu acha tu nikae, nidundi tu soko, nishaoga. Siwezi vumilia tena sasa uendelee kunitesa. Mbele nimekuvumilia sana. Mimi unanipiga hadi 3, mimi nimefunga tu bao moja, ushafunga tatu. Unajua sasa hiyo ni hata ni mimi hata ushaniumiza already. Hapo sasa hatuwezi hata elewana. Hata sister yako ashani mimi nimekubali na niko soko already. Hakuna kitu tunaongelelea tena.
So yuko soko already.
Hata anasema ako soko ready.
Sasa uko soko aje na pesa zako? Kwanza hii jacket umevaa mimi ndo nilinunua. Ile umevaa mimi ndo nilinunua. Sasa unaniambia uko soko. Soko gani unaniambia? Usijaribu kuongea vibaya. Mimi nimeita huyu hapa atusaidie alafu unaanza kuongea vibaya. Hao watoto watatu wewe ndio ulinizalisha. Watoto ni kitu ya kukasirikia mtu kweli? Watoto. Watoto ni baraka bana. Usijaribu kukasirikia watoto.
So tumeitikia uko na watoto watatu ushago.
Ah, si mimi sina watoto watatu. Sister yangu ndiye alimwambia, sasa sister yangu ndiye anajua kama walizaa na sister yangu atuambie. Mimi sina watoto watatu, mimi bado mimi ni mdogo.
So hii mambo yote ni kusingiziwa tuseme.
Mimi ni mdogo hata sijafika 20.
Hii mambo yote ni kusingiziwa.
Nikusingiziwa kama sister yangu anamtaka amwambie. Mimi hakuna watoto watatu nimeacha ushago. Mimi najua mtoto wake mmoja ambaye tumezaa na yeye juzi. Sina watoto wengine. Ama kama alikuwa amepanga kuniacha amepata slay wa Nairobi aseme. Ndio huyu hapa aseme.
Unapata slay queen.
Like, nimekwambia niko soko, bado sijapata. Lakini mimi kurudi naye nimevumilia sana. Unajua hiyo ndoa nimevumilia sana. Acha tu nikwambie kweli, si kwa ubaya. Ile
Okay, ni sawa. Okay. Si hapa tumekuja, si ati ndio mkosane, tumekuja kufanya muelewane, unaona? So nataka mtoke hapa hivi mkijua Matunda TV imewasaidia, sio mambo na kuwaingililia ndoa yenyu. So nataka tu hivi, kwani wewe hii mwaka tuseme unasema mmekaa pamoja, hii unasema umemvumilia, umevumilia nini haswa eh?
Yeye kuna siku zingine halali, yeye ana mtu wa party after party. Sasa unapata weekend mimi hata simpati, nalalanga weekend peke yangu. Sasa mimi hiyo ni ndoa gani shwari? Anakuja saa 8 usiku. Hakuna kitu tuna
Sasa wewe unashinda na mtoto mdogo, mtoto anatoshana aje?
mimi nashinda nimebeba mtoto kwa mgongo, mimi sasa ndio mama. Mtoto ni mdogo hata bado haja nini. Yeye akienda anaachia jirani mtoto. Hiyo ni bibi aina gani shwari?
Ni mtoto ako miaka ngapi tuseme, kwani ako miaka ngapi?
Mtoto wa miezi tu, ni kama miezi 9 hivi.
Yaani unaacha mtoto wa miezi 9.
Sasa alikuwa anajua penye nimeenda juu mtoto aliacha kunyonya kitambo. Sasa alikuwa anajua penye nimeenda. Hiyo siku
Na okay, yeye saizi ameku-accuse hapa juu ya vitu kadhaa. Unaitikia hii maneno mausiku ati upatikani, unakuanga umeenda dunda na vitu kama hizo.
Sasa unajua shida ni yake. Mimi anipatiangi mapenzi na mimi nahitaji mapenzi. Mtu akikaa tu hivi nde, si utatafuta mapenzi nje. Eh? Sasa yeye mwenyewe akifika kwa nyumba ni kurusha huko nguo, akisharusha nguo ni kulala, amelala. Hata ukitaka hiyo shughuli nyingine lazima umuamshe. Na mimi damu yangu inakimbia, ningefanya nini? Eh? Mpaka si niende nichangamshe huko nje.
Mimi naona hii story. Unajua hiyo swali hata siwezi jibu. Sijaiambiwa. Mimi leo ndo nimesikia. Sasa hajaniambia siko sawa. Mimi naonanga niko sawa na mimi najitambua. Sasa niaje ananiambia siko sawa, sielewi.
Okay, ni kama si ati anasema huko sana. Sema wewe unakujanga tu umelala, umshughuliki ama uko na mtu huko nje.
Kumshughulikia mimi sina mtu. Ni ile tu unapata hiyo siku nimeshinda nimechoka, umekuja tu kila siku moja. Sasa ukikuja siku, kwani anataka daily aje sasa? Sasa hiyo nimekuja nimechoka, nataka kila siku na nataka uende sita. Ya mtu ameweza. Sasa utaanza aje? Surely.
So shida ni wewe unatakanga 6.
Si hiyo ndio inanitoshelesha. Sasa tukioana yeye mwenyewe alikubali atawezana. Mbona saa hii usiweze na ulisema utawezana? Mimi siwezi kunywa chai kombe moja ama mbili ama tatu. Mimi nimepita. Hata ukiniangalia nimepita hiyo. Mimi ni wa vikombe 6 kwenda mbele. Sasa kama wewe ni wa moja ama mbili, utakuwa unachapa hiyo mbili na hiyo nyingine nne naenda kuongezewa nje. Hivyo ndio tutaishi vizuri basi. Ukiamua ni hivyo tutaishi hivyo. I don't care.
Unaona, najua utavumilia hii maneno.
Hata nilikuwa nimenona, hata nimeanza kukonda. Sasa hii hata nimeisha hii jacket ilikuwa inanishika. Sasa hiyo unaona inishiki, hata trouser inaanguka, nimenunua belt juzi. Mimi naona tu acha tu nikae tu soko. Nitafute yenye nataka kama mbili. Siwezi sita, sita nayo. Mimi si Mluhya, mimi si Mluhya.
6 ni mingi.
Hiyo tu ni ubaya yangu, mimi si Mluhya. Hiyo tu atanisamehe tu.
Na sasa wewe basi so mtafutie basi vitu za kufanya afike 6 kama mokombero na ama kitu kama hiyo.
Sasa unajua
Nilisikia mokombero ni za huko Waluhya.
mimi ni Mluhya by the way, na sisi tumezoea hivyo. Hivyo tu ndio nimezoea, sita kuendelea. Sasa kama hawezi, itabidi tumetafuta hiyo mkombero yenyewe na njugu akuwa anakula kila jioni, ama labda anajifanya labda huwa anachapa mogoka kama siko ndio inaangusha hako kakitu. Mimi siwezi jua.
Kuna ukweli kwa hii maneno?
Jaba achana nayo. Jaba nayo inafanya unakuwa active. Unajua hiyo ni imani yenye wako nayo. Jaba, unajua ukikula jaba uendi shot ya kuku. Tunaenda shot ya hii ya jogoo hapana. Nakwambia jaba Jaba, achana na watu wa jaba. Unaona watu wa jaba, hakuna mtu wa jaba amezaa, hakuna mtu akona mtoto.
Wako nayo lakini game yao ikuangi sawa kidogo tu kameanguka. Sasa kitambo iamshe ni umefanya kazi, umefanya kazi ndio usikie hiyo kitu imeamka, but inakuanga tu week. Ndio sijui kama ni wote ama ni mmoja sijui. Sasa hivyo mimi sijazoea.
So huyu ni jaba gani hao wanatumianga basi ile yeye anajua watu wa jaba zao zinaanguka.
Kumbe umeweka na mtu wa jaba. Kumbe umeweka na mwingine wa jaba.
Sasa ulinipata nikiwa virgin? Eh, ulinipata nikiwa virgin? Hebu jibu hilo swali kama ulinipata nikiwa virgin. Pia hukuwa virgin. Pia hukuwa virgin.
Sasa hata
Ulijuaje penye njia iko kama ulikuwa virgin?
nimeanza hata kuona ukweli kuna hao watoto, nimekubali sasa kuna hao watatu. Mimi unanipiga hadi 3-1 surely.
Sasa nikuulize, watoto ni kitu ya kukasirikia, watoto ni kitu ya kukasirikia.
Hiyo game hata itaanza wapi? Watatu mi sina, mi niko na kama usiongee vibaya.
Watoto peke yake ni kitu ya kukasirikia. Basi fanya venye unataka. Fanya venye unataka. Fanya venye unataka. Ukitaka kunipiga nipige, fanya venye unataka.
Usiongee vibaya. Usiongee vibaya.
Watoto si kitu ya kukasirikia.
Usiongee vibaya.
Nitaongea. Alafu unasema hapa nimekushinda.
Usiongee vibaya. Heri tuachane tu.
Penye ulikuwa unatongoza, penye ulikuwa unatongoza huko unajua nimekushinda.
Acha tu nikesu.
Huko unauliza miaka saa hiyo, mbona unaanza kuulizia hapa miaka saa hii?
Wewe. Unajua mimi ni nani?
Kwani hauko unajua miaka zangu sasa ulikuwa unanizaa.
Unajua mimi ni nani?
Hata Bahati na Diana wanapendana, usiniletee ujinga wewe.
Ngoja nitafute kisu.
Kama
Ngoja nitafute kisu.
We
hautaniletea ujinga wewe, hautaniletea kama unataka.
Wewe, eh? Nini?
isikuwe vita, isikuwe vita.
Simwacha nipige.
Ongeeni, ni kuongea tu. Sasa mkipigana mtaelewana saa ngapi? Eh? We sasa hii tufanye aje sasa? Tuseme aje? Hebu kuja huyu, we unaona aje? Basi hii itaisha hivi kweli?
Acha ishe tu. Acha ishe tu. Mtu ananishika kifua mimi, unashika hadi mwanaume shwari.
Sasa unaona aje? Uweze msamea tu ulee watoto wa wengine tu.
Ya, ai, msamee mtu hata
Watoto ni wa Yesu.
nimepigwa siku mingi. Nimepigwa siku mingi sana, nimezoea kupigwa, sasa siwezi kubali kupigwa tena. Wewe umeona aje? Umeona sukuma aje?
Lakini watoto si ni wa Yesu, uitikie tu ulee mtu wangu wewe.
Ya, acha nirudi tu soko.
Huwezi fanya hiyo.
Ah, hiyo naye sifanyi. Mimi acha tu nirudi soko. Mtu ako 3 niko 1, siwezi. Hiyo nimekubali. Acha tu nimekubali tu matokeo. Acha tu mimi hiyo ilikuwa final na nimechapwa. Hakuna haja tuendelee. Mimi niko soko. Nishaoga, niko soko.
Sasa ni hivyo. Sasa ni hivyo, ni hivyo sasa.
Imeisha hivyo.
Iishe hivyo.
Iishe hivyo.
Na mtoto sasa?
Mtoto achana na yeye, imeisha hivyo.
Kuja kuja wewe pia, kuja kuja. Acha tu. Wewe sasa na wewe utaitikia iishe hivi wewe.
Ah, mimi simtaki. Kama mtu hawezi fikisha 6 acha aende. Sasa amejifanya hataki kusikia na mimi nimemuita hapa tengeneze maneno. Mimi simtaki, achana naye. Acha, sasa amesema ameoga. Amerudi soko. Pia mimi naenda kuoga nirudi soko.
Naoni sita maybe inaweza kuwa mingi sana unatesa mwanaume.
Sasa tukitongozana sasa alikubali ataweza. Mbona sasa alianza na hiyo 6, akafika 5, akafika 4. Sasa hii ni nusu. Nani atakubali nusu? Sasa aenda tafuta aoga apate hizo nusu huko nje. Mimi sitaki.
So sasa umesema ni hivyo ni hivyo.
Ni hivyo ni hivyo. Unless arudi chini, labda sasa yako na hasira zake. Labda mtafute baadaye.
Na huyu mtoto mnasema miezi sijui 9.
Mtoto atamshughulikia obvious. Nitaenda kumripoti.
Unamwacha na mtoto.
Ah, mtoto naye nitachukua niende na yeye. Yeah, mimi mwenyewe nishughulikie mtoto.
Sasa wewe utakuwa na watoto wanne.
Mimi sina watoto ushago, achana, nasikia mambo ya sister yangu. Sina watoto watatu.
Oh, hii ni kuwekelewa tu.
Hiyo ni rumors amesikia. Hata kama ni watatu nitalea wanne. Sitaki bwana mimi. Acha akae, mimi sitaki bwana.
So hii ni tenganisho.
Kama hasira itarudi chini, atakuja tuongee. Lakini kama hasira bado iko juu, wacha akae life yake, pia mimi nikae life yangu. Aoge arudi soko, pia mimi nioge nirudi soko. Si ni hivyo? Nairobi ni kuoga, unarudi soko saa hiyo hiyo, hata upoteze. Kwanza naoga kesho. Kesho napiga mini yangu town. Hata kama niko Inange nitaenda. Wanaume ni wengi bana. Wenye wanatafuta tu wale wa kuingiza tu na kutoa ni wengi sana.
Mimi sisemi nyingine, mimi sisemi kitu tena, sisemi kitu tafadhali. This has been Matunda TV, my ninjas. Please subscribe, like and comment, please, my ninjas. Remember to leave your comment there. We are out, my ninjas. We are out.